Ni mbona hajatafutwa yeye?
Mimi I'm proud. I'm proud. Katuwakilisha vizuri.
Yaani umewakilisha ubongo uliosahau.
Keisha Mwasiti wanitania kabla hujaja unajua.
Haya, sema kitu, achana na dhihaka za Keisha kwa sababu anakutana kama kaka yake. Sema kitu kwa sababu Ngoja kwanza, Nyota yuko hapa na wewe uko hapa.
Namdai Keisha kwanza mheshimiwa.
Nyota she's happy na tangu jana amesema furaha yake ni kukuona.
Na mimi nimekuja, simekupigia.
Of course umenipigia bana, kwa njia nakuja hapo, msianze kuondoka hapo.
Mimi Nyota nampenda. Alafu unajua kwa sisi ambao Yeah.
Mwasiti njoo. Mwanaisha Rashidi Makwile.
Hebu subiri kwanza na hiyo.
Mwanaisha Rashidi Makwile.
Nampenda na niliposikia hivi kitu hichi nikasema kwa nini msichanganye changanye na Kenya wapi wapi umeelewa? Ya, kwa hiyo nampenda sana na ana nyimbo ambazo ni kubwa sana sana.
Na kuna moja ulikuwa unaimba bana.
Natafuta wa kunipenda mimi, nimechoka na penzi lao na sijui kama nipendwa tena niliye
Sijui kama nitapenda tena, niliyempenda kanitazana, subiri Mola Mungu ataleta, atakayenipenda, atakayenipenda.
atakayenipenda, atakayenipenda. Kwa hiyo napenda, afu anaga maneno sana, Nyota anaga maneno na nafikiri ana enjoy toka amekutana na Tale na Madee na ana enjoy. Sikuwepo tu hizi siku mbili but ana enjoy, anafurahi. Ina maana issue yetu itakuwa kweli, issue kweli kabisa. Hiyo tarehe 10 ni kweli, na watu Tale wana hatari.
Tuna cha kujivunia kwenye hii show ya miaka 30 ya Bongo Flava. Lakini mimi niwaombe ndugu waandishi na watu ambao wako nje ya mikoa na wengine wako majumbani. Sisi tulioandaa hii show ni binadamu. Tunaweza tukawa tumekosea baadhi ya vitu.
Kweli. Kweli.
Tunaweza tukawa tumewasahau baadhi ya watu ambao nyinyi mnawaona muhimu.
Kweli.
Lakini kila ambaye tumemsahau anakaribishwa Mlimani City.
Kweli.
Yeye ni muhimu na hata hawa waliokumbukwa ni muhimu vile vile.
Kweli.
Umuhimu hapa tunazungumzia miaka 30 ya Bongo Flava.
Kweli.
Media zote nchi nzima kutangaza show moja haijawahi tokea tangu nchi imeanza.
Hakuna.
Na leo kuna mtu kama Nyota Ndogo hakuwaza kurudi nchini. Anasema yeye alipoona Ruge amefariki akasema ndo Tanzania basi tena. Akaona simu kutoka kwa Madee inamwambia njoo twende uperform.
Mimi bwana nifagilie,
Kumbe sasa story ya Madee.
Nifagilie.
No, sijamaliza.
Mimi nimetaka.
No, aliona simu.
Hapa nalala wapi Nyota?
Nimemficha kabisa. Nimemficha, nitakupeleka.
Mimi na chumba, mimi na nyumba ya chumba.
Nitakupeleka. Yaani akaona simu kutoka kwa Madee. Hiyo simu inamwambia aje. Lakini ndani ya ile simu hakuwa anajua background nani amesababisha yeye aje.
Kweli. Kweli.
Anafika nchini ndo anakutana na hiyo story kwamba jamani, nimekuita kwa sababu Chidi Benz ndiye aliyechagua wewe uwepo. Haya ni
Samahani mheshimiwa, niweke sawa. Mimi nilichagua, lakini bado nyinyi mngeweza kusema bwana achana Chidi.
Ama safari ya gerezani uliomba, ulisema wewe?
Nisikiza
Huyo huyo.
Mwasiti vipi?
Gerezani unajua sisi kwenye hii tamasha, kwenye hii tamasha kila msanii anapewa nafasi ya kusema chochote na
Mwasiti kila story anajua.
Kutoa mawazo, yes.
tunasikilizana mawazo. Aliyesema twende kwa Mkubwa Fella si kwa mimi, ingawa Mkubwa Fella he's my colleague. Amesema Q Chief, si ndio? Aliyesema twendeni gerezani tukasaidie watu, aliyesema ni Chidi Benz. Mimi kuna mmoja alikuja akasema tuwapeleke hawa wasanii wote kwenye yachi. Akasema hapana, kuna hiyo haiwezi kwenda kuwa sawa.
Sio sawa.
Twendeni tukafanye semina, tukapate elimu ya pamoja. Ndio maana leo tuko hapa kwenye semina tumefanya semina ya afya, tumefanya semina ya jinsi ya kuhifadhi pesa zetu, na tumekutana na watu ambao wanatoka kwenye wizara ya michezo kutuambia kwamba utaratibu wa sisi kukopa pesa. Sasa hivi tunaenda tena kwenye semina ya insurance ili na sisi tujue utaratibu wa kupata bima ya afya, sababu dhamira kubwa sisi tunaiomba serikali itusaidie hawa wasanii wote wanaoperform wapate alhamdulillah, wapate bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Rais ameelekeza na tayari kwamba tunatakiwa nchi nzima iwe na bima ya afya kwa wote. Ianze kwa nani? Kwa nini asiwe Chidi Benz?
Kwa nini asiwe mtu mwingine, si ndio? Nyota amekuja anayachukua haya. Nyota anasema wasanii wa nchini kwenu wanapendwa sana, wanaishi vizuri, medias wanaishi vizuri na wasanii. Kwa hiyo na leo akasema neno lingine, serikali inashika mkono wasanii moja kwa moja baada ya kuona ile mikopo. Na mkopo mimi sijawahi kuona
Yaani Nyota kopi.
Nyota kopi yeye baada ya kuona mikopo anasema kwao wasanii hawajatengeneza.
Sio kwetu. Usijione kama unakopa wewe ukopi.
Anaweza akakopa kupitia wewe.
Yaani anatamani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Labda mheshimiwa hataki.
Anaweza akakopa kupitia
kwamba
Kupitia wewe hapo.
wewe. Anaweza kukopa. Au unajisaulisha.
Hawa wanakuzingua, tulia. Umesikia? Sasa ile mikopo imetengeneza mazingira ya heshima kwetu sisi wasanii wa Kitanzania, wasanii wa aina yote, wachongaji, sijui nini. Kwa hiyo ukimsikia mtu wa nje, unajua sebule yako inasifiwa na mtu wa nje. Leo hii wasanii wanatakiwa wajue thamani serikali iliyowapa hata ya kuwaekea mikopo midogo midogo. Mimi ni mbunge, najua nini mnaita kiasi gani nikikopa na wanasemaje Keisha?
Interest.
Interest kiasi gani, riba kiasi gani?
Riba.
But ule mkopo wa wasanii riba yake ni ndogo, hata ya mbunge ni kubwa.
Sema tu kweli, mbunge ni asilimia 14.
Ni 14, msanii 9%.
Wasanii 9%. Ehe.
Kwa hiyo ni riba.
Sasa stori hizo.
Umeona mambo yalikuwa mazuri, ndio nakwambia.
Tulia, ndo unaeleweshwa kwa sababu tulikuwa watu wa benki wameeleza hivyo ndani.
Ndio nakuelewesha.
Kwa mimi na hela yangu mimi nyingi kuliko ya kwako.
Yaani kwenye riba
Yaani
yaani wewe unalipa hela ndogo
Riba.
rejesho.
kuliko anayekopa mbunge.
kwenye rejesho la huu mkopo
Kutoka benki gani mheshimiwa?
Mheshimiwa, mimi nitakuja nikuone.
kutoka CRDB.
Nitakuja nikuone.
Lakini pia CRDB wameongeza na kitu kingine, wamesema hivi, binadamu lazima awe na insurance.
Yes.
Wamekuja na CRDB ya insurance. Yote ni kwa sababu sisi wasanii tuna nguvu ya kufanya hivyo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututengenezea mambo meko mepesi. Leo hii tunamtamba kwa Nyota Ndogo. Ukifika Kenya, ukipata jukwaa la kuwaambia viongozi wa Kenya, waambie wasanii wa Tanzania wako mikono salama ya serikali ya Samia.
Kabisa.
Lakini ukitoa hilo, waambie wa Kenya wasanii wa Tanzania wenyewe kwa wenyewe wanaelewana, na ndio maana leo hii tumeweza kufanya miaka 30 ya Bongo Flava.
Kabisa. Bongo Flava.
Chidi Benz unamuona huyu hapa, ana mapenzi mpaka yamevuka boda. Amemkumbuka nani? Nyota Ndogo. Mapenzi ya Chidi Benz yamevuka boda.
Boda.
Lakini ukiacha hivyo, sisi wasanii leo hii tunakwenda kwenye miaka 30 ya Bongo Flava tarehe 10 Ijumaa hii. Kaka yake na Nyota Ndogo ambaye ni Jua Kali anafika kesho.
Yumo.
Yumo.
Nimeona.
No, mai kubwa kabisa.
Kwa hiyo yani tutasikia kesho goma la kwaheri la Jua Kali. Lakini tumewaambia kama nilivyosema mwanzo, tunaweza tukawa kuna engo tunakosea au tumekosea jinsi hatujamuita fulani, hatujamuita fulani. Hii ni yetu sote. Anayeona inamuhusu. Si ajabu ukamuona yule rasta wa Mwanza Adimadi kesho 100% utamuona.
Mheshimiwa, naomba mheshimiwa nikusaidie.
Yeah.
Naomba mimi nisaidie. Kwa niaba ya mheshimiwa Joseph Kusaga, P Funk Majani, Master J, Ludigo na watu wengine. Yaani unajua au kuna watu tuna ambao tungependa tuwe nao na tuwepo nao na tutashukuru na tutafurahi, ndio Keisha?
Ni kweli.
Yeah, au yes, unajua ukisema kuna watu kwa mfano tunasahau, tunaomba pia watu wepo John Maundi na tunaomba watu wawepo na tuwe pamoja na tutafurahi.